Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadar rasulullah sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi almujahidin as-sadiqin المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله عن قوله تعالى: وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. وأنا اخترتك بمعنى تخيرتك واصطفيتك يا موسى من الناس. وهذه أكبر نعمة ومنة أنعم الله بها عليه، تقتضي من الشكر ما يليق بها، ولهذا قال فاستمع لما يوحى. أيها الأحبة، لما قرأت هذه الآية وقعت في نفسي عموم المعنى لا خصوص السبب، فكلنا موسى وكل منا قد اختير على ما هو عليه. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo ni kipande cha aya Allah tabarak wa taala alipomwambia Nabii Allah Musa, wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, mimi nimekuchagua wewe, basi na wewe yasikilize vizuri yale uliyopewa ufunuo, uyafanyie kazi vizuri. Aya hii inamhutubia Musa alayhi salam. Allah amwambia, nimekuchagua wewe kwa kazi ya risalati nubuwa, kazi ya utume, tad'u nnasa ila tauhid, kuwalingania watu kwenye tauhid, kumwabudu Mungu mmoja. Kwa hivyo hii kazi ya utume nimekuchagua wewe Musa, na wewe ifanyie vizuri. Sasa kuna mafungamano gani haya na khutba hii? Iwe ndio khutba yetu ya leo. Nimesema nilipokuwa naisoma aya hii, kitu waqa'at fi nafsi, iliingia katika nafsi yangu, umuma almaana la khususa sabab. Aya inamzungumzia Musa, lakini maana ya aya yanakwenda kwetu sote, kwamba ulivyo umechaguliwa na Allah, fanya vizuri pale ulipo. Ndiyo maksudio ya khutba, yatwambia pale ulipo, lile jukumu uko nalo, basi si wewe, ni Allah akakuchagua uwe hivyo. Kwa hivyo pale ulipofanya vizuri. Musa kachaguliwa aeneze risala ya Allah tabarak wa taala, atangaze dini ya Allah. Allah amwambia fastami', sikiliza vizuri, hakumwambia fasma. Lugha ya Kiarabu wanasema Ziyadatul mabna bi ziyadatil maana. Kaida ya lugha ya Kiarabu ya sarfu anasema mtemko la Kiarabu kila herufu zake zikiongezeka na maana yake inakuwa mzito, inaongezeka. Hakumwambia fasma, amwambia fastami. Ina maana kuna tofauti ya kusikia na kusikiliza. Kusikia ni maneno yanasemwa unasikia, lakini kusikiliza ni kuwa mtulivu, kuipata vizuri ile habari ili kuchukua data katika yanayozungumzwa. Sasa aambiwa Musa, tumekupa kazi hii, ifanyie vizuri. Lengo la khutba yetu yatuambia kila mmoja wetu ni Musa hapa. Allah akamchagua, alipochaguliwa na Allah apahudumie vizuri. Wewe ni imamu, basi fanya vizuri katika uimamu wako, tekeleza haki za imamu, usiwe mzembe, usiwe yani mtu ambaye hujui majukumu yako. Ifanye kazi yako ya imamu vizuri, kwa sababu Allah akakuchagua. Kuna wangapi waliosoma hawakupewa nafasi hii na Allah. Wewe ni mwalimu, kuwa mwalimu mzuri, mwalimu ambaye atatumia zile mbinu alizosoma za kuwa mwalimu. Usiwe utakuwa ni kazi tu, muhimu kazi, kama wanavyosema wenyewe, bora kufanya tu. La, khutba inatuambia leo Muislamu anachokifanya akifanye vizuri, kwa sababu umma huu Allah kaufanya umma bora, lazima mambo yake yote yawe bora. Na lau Waislamu watakuja kwenye Uislamu wao kwa mfumo huu kwamba sisi lazima tuwe best katika kila kitu, wallahi tutawavuta wengi katika dini hii, bali tutakuwa na mengi mazuri. Mambo yalokosekana kwa waumini leo ni kwamba wanaona Uislamu dini ni kusali sala tano, akiingia msikitini ndio dini, lakini akitoka nje hana dini tena. La, Muislamu ni lazima ajijue kwamba yeye maisha yake amejisalimisha kwa Allah. Nabii Allah Ibrahim alipoambiwa aslim, qala aslamtu lirabbil alamin, bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Waislamu lazima tuijue dini yetu. Allah asema atakayesalimisha uso wake kwa Allah akakubali la ilaha illa Allah, ushakuwa Muislamu ndio. Lakini kuna sharti la pili, wa huwa muhsin, na akawa mzuri katika maisha yake ya Uislamu. Ina maana wewe ni mfanyibiashara kama Muislamu lazima uwe mfanyibiashara mzuri, si bora tu wewe, hapana, uwe mzuri katika biashara yako, mwaminifu, mkweli, mwenye bidii, mwenye lugha tamu. Una sababu za ile biashara kuwa mzuri, kwa sababu ukikosa uzuri utajiroga. Kuna mtu afungua kijioski chake mtaani, baada ya miezi 6 kimefilisika, asema tena mke wangu aliniambia huu mtaa una mahasidi kweli kweli, hapa kuna wachawi. Hakuna wachawi. Kumbe lugha yake chafu ndio ilofanya biashara yake isisonge. Hana business language, yeye asingizia amerogwa. Muislamu kwanza, principle ya Muislamu ni litakalotokea katika maisha yake, yeye ndiye muhusika mkuu. Ndio tukaekewa jambo la istighfar. Istighfari yatufundisha kujikubali, itiraf, kukubali makosa yetu. Muislamu akitaka kuwa mzuri, mzuri, lazima chochote katika mambo yake yeye ndiye muhusika. Likitokea tatizo ajiulize, ajipekue.
Aende kwenye ile soti kuangalia, ajipime katika mambo yake, ni mzuri wapi, ana weakness gani, ana fursa gani, ana nguvu gani. Lazima Muislamu awe nayo haya. Sasa linalotokea usilipeleke mbele. Kwanza jiulize, mbona limekoseka? Mimi nimekosea wapi? Huenda ukawa mkosa ni wewe. Kuna mabwana wawili walikuwa sokoni, mmoja anauza asali, next anauza siki, vinegar ile inaeleweka siki, eh? Siki ina harufu kali tena chachu, si tamu. Asali mzuri tamu kila mtu, lakini watu wakawa wananunua siki ile vinegar, hawanunui hani asali. Mpaka huyu jamaa akafanya wivu, mbona watu wanunua huku hawanunui kwangu? Akaanza kufanya mbinu zake kuchunguza bei yake, labda iko chini sana, na yeye akapunguza bei, watu hawaji. Ikafika siku akasema, wacha nimwambie bwana, asije kuwa huyu ni mchawi hapo. Akamuuliza bosi, mbona watu wanakuja kununua siki mbaya kali, chachu, harufu, hawaji kununua asali dawa? Akamwambia, ana abiu lkhalla bilisani lasal wa anta tabiu lasala bilisani lkhil, mimi nauza kweli siki kali, harufu mbaya, lakini naiuza kwa ulimi wa asali. Kwa maana lugha yangu kwa wateja ni nzuri, tamu, inavutia. Sasa watu wanakuja kulingana na lugha. Wa anta tabiu lasala, lakini wewe wauza asali tamu, bilisani lkhil, kwa ulimi wa siki, ulimi wako chachu, unakimbiza watu. Tuko pamoja waumini? Lazima muumini ajijue kwamba haitotosha kuwa Muislamu kumkubali Allah. La pili, lazima awe mzuri. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, yule atakayesalimisha uso wake, kwa maana akajitoa kwa ajili ya Allah, yuko tayari kumtii, kumwabudu Allah, lakini vile vile utendaji wake ukawa mzuri. Hahitaji imani ila na matendo mazuri. Illa alladhina amanu wa amilu as-salihat. Hutuba yangu inakusudia kwamba kila mu'min alipo awe mzuri. Pale utakapokuwa Allah kakufanya wewe baba, kakufanya wewe mama, basi uwe baba mzuri, ulee vizuri, kwa sababu mwenye kulea vizuri siku ya Kiyama atakuwa na mtume pamoja hivi. Sio baba tu, hapana. We madamu umekuwa baba, madamu umekuwa mama, kuwa mzuri. Ina maana uweze kuwa na huruma na watoto wako, uweze kuwapa elimu watoto wako, uweze kuwa mpole na wanao, uweze kutumia hikma, uweze kutumia lugha mzuri, kwa sababu katika mambo tuliyoyapoteza katika maisha ni tumeupoteza uzuri katika maisha yetu, na uzuri ndiyo msingi wa dini yetu. Allah katufanya umma bora, kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora. Maana ubora ni nini? Ni uzuri. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ndio umma bora mliotolewa kwa watu. Katika umma zote, ummatu Muhammad alayhi salatu wassalam, hadhihi khairu umma. Sasa jiulize, ule ubora unao? Je, wewe una uzuri katika ibada? Una uzuri katika tabia? Una uzuri katika utendaji wako, sulukiyat? Una uzuri katika activities zako, maisha yako yote? Wa huwa Muhsinun, lazima uwe mzuri. Ukikosa uzuri, basi utaharibu malengo yako, kwa sababu wote walioipata janna walimwamini Allah na wakafanya mazuri. Waumini, isije fikra kwamba pepo itapatikana kwa anayehifadhi Qur'ani peke yake, anayeswalisha peke yake. La, pepo ni ya kila atakayemtii Allah. Kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema nyote mtaingia janna ila yule atakayekataa. Nyote mtaingia janna. Jamani, kuna masahaba 10 tunawataja asharatul mubashirina bil janna, 10 waliobashiriwa pepo duniani kwamba hao wataingia peponi. 7 walikuwa wafanyabiashara, hawakuwa maimamu kabisa. Watatu tu ndio walikuwa hawana kazi nyingine isipokuwa jihad fi sabilillah. Ali bin Abi Talib alikuwa askari, akarudi akawa kiongozi, khalifa, akawa mwanasiasa wa Uislamu, akawa amirul mu'minin. Ukimwangalia mwingine Abu Ubaida alikuwa kiongozi wa jeshi. Ukimwangalia mwingine Said vile vile, huyu ukimwangalia alikuwa jeshi. Hawa watatu tu ndio walisimama masala yao, wako kwenye dini peke yake, lakini walobaki 7 wote walikuwa ma businessmen na wametajwa wataenda peponi. Ina maana hata wewe ukiitaka pepo utafanya nini? Utaingia. Sijui mmenielewa lengo la khutba yangu, kwamba kila mmoja wetu alipo afanye vizuri, afanye vizuri. Haiwezekani ipate pepo waswali swala 5, lakini uko dukani mwizi mkubwa, unamwibia tajiri yako, upati pepo. Swali mpaka uwe na shida kama bakuli. Wewe mwizi bwana, utaingia peponi wapi? Tumeelewana? Lakini swali vizuri na kuwa na matendo mazuri nje, utaingia janna. Waswali sana, lakini nyumba yako ukifika mkorofi, mkeo akiomba katika dua zake. Kuna bwana mmoja alikuwa msomi, amekaa akawa yuwasoma historia ya dola ya Abasia, anasoma katika yale ufalme wa dola ya Abasia katika dola za Kiislamu, ilitawali miaka 800. Sasa wale wafalme wa Abasia, maamiri wale wote majina yao Mu'tasim billah, sijui nani billah, nani billah, nani billah, majina yao mazuri mazuri. Yuamsomea mke wake, akamuuliza, mke wangu, ingekuwa na mimi niko kwenye hii dola, ungependa niitwe nani? Akamwambia a'udhu billah. Ah, mke wangu, yani jina langu niitwe a'udhu billah mimi? Sasa kama mkeo akutamania uitwe maadha Allah, kuna mtu hapo? Sasa utapata janna wewe kweli? Aliye nyumbani anayelala na wewe anakuona shetani, wewe utapata janna kweli? Swali mpaka ufe. Lazima tujijue kwamba sisi hapa ulimwenguni tumeletwa na Allah tabaraka wa taala, kila mmoja kampangia maisha yake. Nahnu qasamna bainahum maishatahum, Allah sema tushawagawia maisha yenu. Hapo ulipo kwenye maisha yako itafute pepo hapo pale ulipo ndipo kwenye pepo yako. Huwezi kuyabadilisha maisha, lakini waweza kuyarekebisha maisha yako yakawa mazuri kwa hali iliyo. Mzee mmoja ilikuwa kila mtu akimwona sokoni wamkimbia, akikujia ni matatizo tu ya kushtakia hivi, ana tabu hizi, magonjwa hana dawa, sijui ana nini, njaa hana chakula, mpaka watu wanamuhepa.
Kila time yalalamika tu. Siku moja ikatokezea msikitini baada ya swala ya Ijumaa, yule mzee kila mtu amsalimia vizuri, salamu alaikum, alhamdulillah, neema neema. Watu wakashangaa, huyu mzee kulalamika kila siku na maisha, ana nini leo? Wakamwambia, sawa mzee, neema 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 neema, hebu tuambie neema hii imetoka wapi? Asema, mimi nilikuwa nikisumbuliwa kuyatafuta maisha mengine, ndio ilikuwa tabu yangu, lakini nimeamua kwamba kumbe raha yangu yako kwenye yale maisha yangu. Ina maana yale maisha yako ukijiamulia uishi ulivyo, pale pale kwenye maisha yako ndiyo kwenye mazuri yako. Usitafute mazuri kwengine, utajiumiza roho na pengine utaingia kwenye matatizo, na Allah atakungojea siku ya Kiyama, kwa sababu utafanya vitu sivyo. Maisha yako yaboreshe kwa kuamini kwamba la ilaha illa Allah, bala man aslama wajhahu lillah, mlekee Allah tabaraka wa taala, wa huwa muhsinun. La pili, uwe mzuri katika utendaji wako. Jamani, katika kitu ambacho tumekosa maishani leo, kumekosekana uzuri katika maisha. Kila mmoja afanya kifanyike tu, lakini hafanyi vizuri. Mwalimu yuko darasani afundisha, anapokea mshahara, labda ameajiriwa na serikali, ana mshahara mzuri kiasi, lakini huyu pia akiweko kule shule hana hamu kwamba mimi nimepata fursa ya kufanya mazuri hapa ili niipate janna. Lia pale alipo anafanya tu, fundisha ovyo ovyo, let we call it a day, siku ingie, mshahara ufanye nini? Waumini hawawezi kuishi maisha hayo. Hayo ni maisha ya kafiri. Muumini anachokifanya ni akifanye vizuri, na ndio utakuta tunafanya mengi, lakini faida fruits inakuwa ndogo sana, kwa sababu hatuna nia ya kufanya vizuri. Saa nyingine hakuna, napiga mfano wa walimu kwa sababu hakuna mtu ambaye ni mlezi mzuri kuliko mwalimu. Hawa wazazi pengine ni walezi kwa bahati mbaya, hawana skili zote za ulezi, hawajui maskini, ameoa amezaa, basi alea tu. Lakini mwalimu ameenda training ya namna ya kumlea mtoto. Utakuta pia ulimwengu wetu wa leo hakuna. Leo, zamani ilikuwa remedial classes za wale watoto ambao wako na low understanding, yani mtu ambaye kwamba yuko chini katika kufahamu, wale wamewekewa remedial. Leo tuition kwa wanafunzi remedial huku ushamvuruga, lakini kwa sababu si malengo tena kutoa watu wazuri, malengo ni kutengeneza pesa vizuri. Kwisha. Sasa kama huyu ndiye mlezi alofunzwa kulea, yuko hivi, baba na mama ambao hawakupita hata shule, fikiria malezi yao yatakuwa vurugu kiasi gani? Wapenzi waumini, lazima tujitahidi kuwa wazuri. Allah tabarak wa taala katika watu anaowapenda, Mtume akaeleza si wale wanaosujudu sana sujda ndefu peke yao, lakini angalia Rasulullah akasema, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amala an yutqinahu, hakika Allah anampenda mmoja wenu akifanya kazi yoyote ile aifanye vizuri. Huyu ni mpenzi wa Allah. Nani hataki kupendwa na Allah? Tuwe ni wazuri katika utendaji wetu. Angalia watu wanaofikiria vizuri kufanya mazuri. Mtoto mmoja shule zimefungwa, kazoea kila shule ikifungwa wazazi humpeleka ushago kwa bibi kule kwa nyanya, mpaka siku ya kufunguliwa wakaenda wakamchukua wakarudi naye town. Yule mtoto mwaka huu akaja na vishindo nyumbani, asema, baba, wajua mimi niko grade gani? Siku hizi ni grade, si ndio? Kwa hivyo ni lazima mtu a upgrade, si ndio? Mimi niko grade 5. Ehe.
Shakuwa sitaki mambo ya kusafirishwa, nitachukua treni mwenyewe niende nyumbani, sitaki mambo kueskotiwa kila siku mtoto tu mimi. Wakajaribu kumconvince mtoto asema hapana, nitasafiri peke yangu. Lakini wazazi wajua umri wa mtoto, hana uwezo. Alipoangalia kule wale kina mama wanaosafiri na yeye wote wanamwangalia kwa kumsikitikia, maskini mtoto mdogo asafiri peke yake. Akaanza kulia mwenyewe. Alafu akakumbuka baba aliingiza kitu mfukoni na akanambia, ukipata tatizo lolote soma hiyo, chukua hiko kitakusaidia. Wacha niangalie matatizo ndio haya. Alipotoa baba amwambia, usipanic, tuko kwenye behewa la mwisho, tunasafiri nawe, tuko pamoja. Uf. Amepumua vizuri na safari ikaendelea. Ingekuwa wewe wasemaje, usafiri peke yako, pumbavu sana wewe, si wewe nini? Jamani, tubadilikeni, tuweni wazuri, tubadilikeni, tuweni wazuri. Hatari iliyoko, tusipokuwa wazuri ndani ya majumba yetu kwa watoto wetu, nje kuna watu wanaojifanya wazuri kutuangamizia watoto wetu. Usipokuwa na urafiki na watoto wako nyumbani, kuna mijirafiki mibaya nje wanawasubiri ili kukuharibu watoto wetu. Lazima tubadilike, angalau hili moja, kila mzazi abadilike, awe mzazi mzuri. Na mlezi mzuri ni yule ataiga sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Allah anamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa rehma ya Allah umekuwa laini. Sio kwamba mtume alikuwa ati ngozi yake laini, hapana. Ulaini huu alikuwa mtume ni mtu ambaye anaweza kumsikiliza akaamiliana na kila mtu. Kila mtu anapata fursa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Bedui linakuja anapewa nafasi, anakuja tajiri anapewa nafasi, anakuja kiburi anapewa nafasi. Walid ibn al-Mughira azungumza na mtume sallallahu alaihi wasallam, matusi, wewe sema kama una njaa tutakupa hela, kama wataka mwanamke wewe yatima tu, kama wataka mwanamke mzuri katika watukufu wa Kikureshi tutakuozesha, kama kichwa kidogo mentally tutakuuguza, lakini wachana na hii dini yako. Walidi amaliza, Rasulullah amwambia afaragta ya Abal Walid, sallu ala nabii sallallahu. Babake Walid, ushamaliza? Jamani, huyu amtukana na Rasulullah amwambia ushamaliza kuongea ili na mimi waniruhusu? Wewe hebu mtu akupe matusi mawili tu, ya tatu itarudi nini? Si ndio? Lakini mwangalie mtume alivyokuwa, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau ungekuwa mwenye maneno makali, moyo mgumu, yani jeuri, lamfaddu min hawlik, hawangesema huyu ni mtume, wangekukimbia kwa tabia yako ya jeuri na kutumia kifua sana. Tubadilikeni jamani, tumeingiziwa subhanallah, katika msafara twaja tumeona kuna maandamano, nafikiri mwayajua, wengi wamepishana nayo. Maandamano yale ni kikundi kinaokubali kwamba maisha bila bangi hayaendi, wafuasi wa Bob Marley, sijui mmewaona au sio? Barabarani waona wengine hata harufu wazivuta. Sasa hawa wote wamwangalia huyu mtoto wako ambaye aswali mara 5 kwa siku, huyu atakuja vipi kuwa mfanyibiashara wetu? Vipi tutakula hela ya babake? Vipi tutakula hela yake? Wanamuinda huyu, kuwa mkorofi kwako, hawa watamchukua. Lengine LGBTQ ya ngojea, Watu kwa hela nyingi wanazizunguka nazo kutafuta kuwaharibu, kwa sababu vita vya ulimwengu ni watu wasiwe karibu na Allah, na hakuna njia ya sisi kulinda shari hizi ila bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Tumwabudu Allah vizuri na tuwe wazuri katika utendaji wetu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Wapenzi waumini, kila mtu Allah amempa talenti yake, na tukiwa wazuri tutaweza kuitumia kila talenti ya mtu katika kutengeneza umma wetu. Kila tunayemuona ukamuona na kasoro fulani, lakini ana na uzuri wake mahali fulani. Na ndiyo hata katika ndoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema la yafraku mu'minun mu'minatan idha kariha minha khuluqa radhiya minha ukhra. Asipatikane mtu kumpa talaka mkewe kwa sababu ya kosa moja alilonalo, tabia moja isiyomridhisha. Kama kuna moja haikuridhishi, kuna 11 nyingine zitafanya nini? Zitakuridhisha. Maisha hatuwezi kuwa sawa, bala qadirina ala an nusawiya banana. Kama fingerprints zetu haziko sawa, basi hatuwezi sote kuwa sawa, lakini tukitumia udhaifu wa ule kwa nguvu ya yule, hapo ndipo tutakapokuwa na umma wenye maendeleo, umma utakaosonga mbele. Mwalimu mmoja, mwalimu mkuu, atembelewa na Wizara ya Elimu, wanakuja inspectors kwenye shule yake. Saa 10 akaitisha assembly, akasema kesho kuna wageni wa idara ya elimu watatembelea. Sasa hapa tunajua tuna miji wanafunzi midubwasha, tuna wanafunzi fulani mijingajinga ambao hawashiki, hawa tawaomba kesho wasije shule, manake hawa watakuja tuaibishia shule yetu hawa. Maofisa akiuliza swali na akipambana na hili dubwasha, sisi sifa yetu ishafanya nini? Kwa hivyo wewe mwenyewe wajijua, kila dubwasha kesho lisiingie hapo. Kijana mmoja ni katika namba hizo shule, mwalimu mwita dubwasha, atembea, amepata uhuru mtoto, hakuna shule. Mara kapambana na kigari cha ofisa wa elimu kimeharibika, kaona kigari jamaa ameinuka, ametoka nje pale, afungua bonnet, akifunga hajui aanze wapi. Yule kijana akasogea, akasogea, akamwambia wewe unataka nini hapa? Fikiri atakumwibia kibaka. Amwambia mimi babangu ni fundi mkubwa makenika, kwa hivyo mimi na baadhi ya maarifa, kwa sababu babangu nishughulisha, hebu niangalie, pengine ni tatizo dogo. Ha? Akafungua bonnet, yule akagusagusa gari akamwambia lakini hebu ngoja, hebu njoo. Atakutoa wallet, kisha akamwona, kwanza leo si ulikuwa wa shule? Akamwambia ni kweli. Na mbona uko barabarani? Asema sisi ni katika madubwasha, hatufai, kwa sababu kuna wageni watatembelea, midubwasha yote nje. Ha?
Sema ndio ametangaza hivyo mwalimu mkuu, akatupointi fulani fulani, nyinyi msije kesho, taki aibu ndogo ndogo. Akaambia ingia kwenye gari. Yule ofisa alikuwa amechukua certificate za zawadi kutoa kwa walimu wenye juhudi. Basi baada ya kuandika mwalimu mmoja akaitoa, akamwambia jina lako, akampa certificate kabisa, akaiandika jina. Walipoingia gari kikiingia kile, mwalimu mkuu na wasaidizi wake wamesimama mbele kupokea. Mtu wa kwanza kufungua mlango Dubwasha. Balaa gani limerudi hili tena, ameletwa na ofisa, kwisha sisi. Ofisa kuingia na mahasira, hakuanza lolote, akamwambia huyu nani huyu? Sema mwanafunzi wetu. Na mbona uko nje? Ah, you know, you know, you know, you know. Akasema sasa nyinyi ndio hamufai hapa shule, kwa sababu zile principles za ufundishaji zote nyinyi hamna. Si kila mtu atakuwa mzuri kwa moja, aweza kuwa si mzuri klasini, lakini huyu atakuwa fundi hodari. Mlee vizuri hapa, apate discipline, apate awareness ya maisha. Huyu akienda kule, lakini ukimtoa sasa, wenda kumfikishia kwa walevi, na huyu shampoteza. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyaa minhum walamwat. Allahumma inna nas'aluka fi'la alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba almasakin wa idha aradta biibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra fatinin. Amin. Faya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salat.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Wafuatiliaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya, channel inayowaletea mazuri mambo ya dini. Alhamdulillah, leo tuna furaha, tuko katika mji wa Kakamega na leo tuna mgeni au tuna wageni ambao kwamba walikuwa lengo lao ni kongamano leo katika mji wa Kisumu, na Sheikh Hassan ndio hatibu ambaye kwamba alihutubu katika msikiti wa Jamia katika mji huu wa Kakamega. Na leo tutachukua maoni kwa baadhi ya watu waweze kutueleza hutuba ya leo ilikuwaje. Kwanza kabisa na ndugu yangu upande wa kulia, ndugu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, hebu tufahamishe majina yako.
Majina yangu ni Yusuf Akida kutoka mji wa hii Kakamega na makao yangu ni Nakuru.
Yusuf Akida.
Hotuba ya leo imekuwa ya kufurahisha sana na kufana na imetujenga kiimani kabisa.
Basi huyu ni mmoja katika waumini waliohudhuria swala ya Ijumaa leo katika msikiti huu wa msikiti wa Kakamega, na ameweza kuzungumzia hotuba ya leo. Hotuba ya leo Sheikh akizungumzia ni vyema mtu kufanya kitu chake kwa uzuri. Kama wewe ni mwalimu ufanye ualimu kwa njia ya uzuri, kama wewe ni sheikh ufanye usheikh katika njia ya uzuri. Upande wa pili na ndugu yangu hapa, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaweza kufahamisha majina yako?
Naam, naitwa Rashid Abdallah.
Maisha hapo juu.
Mimi mkazi wa hapa Lurambi.
Mkazi wa Rurambi. Je, hotuba ya leo ambayo kwamba imetolewa na Sheikh Hassan ambaye kwamba ni mgeni, aliandamana na kikosi cha wanaharakati wa dawa katika Jamhuri ya Kenya na akiwemo mwanaharakati mkubwa katika nchi ya Tanzania Sheikh Nuruddin Kishki.
Naam, naam, naam.
Je, mada ya leo ambayo kwamba amezungumzia kuhusu kufanya vizuri katika jambo lako, leo umesikiaje mada ya leo au somo ama hotuba ya siku ya leo?
Mashallah, alhamdulillah ala kulli hal. Mimi nimejifundisha na imekuwa chakula cha moyo na nimetoka pale na nitafanyia kazi. Maanake tunakuwa wenye kusikia na kutii na kufanyia kazi. Mimi darasa ya leo ama hutuba ya leo imekuwa ni nzuri na mashallah, Allah amzidishie.
Amen.
Naam.
Basi hawa ni waumini katika wale watu waliokuwa walihudhuria msikiti wa Kakamega siku ya leo, Masjid Jamia Kakamega, na wameweza kusikia hotuba ya Sheikh Hassan ambaye kwamba ni mmoja katika waharakati waliandamana na chairman wa msikiti wa Kisumu, na pia vile vile ndugu yangu hapo, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, na ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Omar Akida, mkaaji wa Kakamega, mji unaitwa Shihambi.
Umar Akida. Aha.
Nashukuru jamia tumepata hotuba ya kutosha.
Naam.
Kwa wale Waislamu wajawahi jifunza chochote, wamepata kupata mafunzo na waweze kuwa na mwelekeo huo huo katika mambo ya Mwenyezi Mungu, na itawafaa zaidi pia na vizazi vyao.
Mashallah. Basi alhamdulillah leo tukiwa katika mji wa Kakamega na tumeweza kupokea wageni katika msafara wa kongamano ambalo kwamba liko Kisumu lilianza tangu siku ya tarehe 12 Na itaendelea mpaka siku ya kesho ama kesho kutwa. Kwa hivyo leo tuna furaha kwa kuwa tumetolewa hutuba na Sheikh Hassan ambaye kwamba ni mmoja katika wahusika katika kongamano hilo na ameweza kuhudhuria hutuba ya siku ya leo. Asanteni sana. Leo tuko katika mji wa Kakamega. Naweza chukua maoni ya mtu mmoja au watu wawili tuweze kusikia wanasemaje. Hebu nizungumze na kijana wangu hapa. Kijana, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Waitwa nani?
Fahmi.
Ahmed. Je, hutuba ya leo umeipata hutuba leo?
Naam,
Naam, mgeni wetu Sheikh Hassan ambaye kwamba ni mmoja katika walio, yani katika watu ambao kwamba wameandamana kuweza kuwakilisha kongamano la Kisumu. Je, hutuba umesikiaje?
iko njema na ina manufaa mingi, yanafundisha mengi pia.
Asante sana.
Naam.
Mashaallah. Basi kwa watu ambao kwamba tumekuwa nao katika hutuba ya siku ya leo, hutuba ilikuwa ni hutuba ambayo kwamba ilizungumzia kufanya vizuri kwa jambo lako, ili iwe ni mwalimu fanya vizuri, iwe ni shekhe fanya vizuri ushekhe wako, na ni hutuba ambayo kwamba leo imeweza kujenga wengi katika watu ambao kwamba wameweza kuhudhuria katika msikiti wa Jamia katika mji wa Kakamega. Alhamdulillah, wengi wamefaidi na tumefaidika kutokana na hutuba ya siku ya leo, na alhamdulillah. Na ndugu yangu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio, kwa majina mimi naitwa Sheikh Abubakar, ni mhadhiri wa Kiislamu ambaye kwamba analingania kalima hii, kalima ya la ilaha illallah. Kwa majina naitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Hassan Ali, mkazi wa hapa Kakamega na ninaswali katika jamii ya Mosque Kakamega.
Ndio. Jamia Mosque.
Yeah.
Asante. Mashallah, leo tumepata mgeni ambaye kwamba ametoa hutuba na hutuba ilikuwa ikilenga kufanya uzuri katika jambo lako. Ima wewe ni shekhe ufanye uzuri kwa ufanye shekhe yako katika njia nzuri, kama wewe ni mwalimu ufanye katika uzuri. Je, hutuba leo yani hutuba leo imekuelekeza katika sehemu gani?
Kwa kweli hutuba imekuwa ya kusui, imetufundisha mambo mengi katika ndoa, tushikamane katika ibada, tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia katika hutuba hii ya leo pia tunaambia ndani ya Qur'an, taamruna bil ma'ruf wa tanhauna fil munkar. So hii hutuba ya leo ilikuwa inatufundisha kwa kukatazana mema, kuamrishana mema na kukatazana maovu.
Kuamrishana mema.
Nashukuru sana kwa hata ukiangalia vile jamii imekaa, watu wamejaa msikitini, gari zimejaa. Hiyo ni kheri, kuonyesha jambo la kheri limekuwa likiswi hapa Kakamega Jamia Mosque.
Asante sana.
Naam.
Basi shukrani sana. Hao ni waumini wa jamii wa msikiti wa Kakamega ambao kwamba tumekuwa nao katika hotuba ya leo. Mwisho kabisa nimsalimie mzee wangu. Mzee, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam, mwito nani mzee wangu?
Kwa majina naitwa Musa Jirani kutoka hapa Shekhambi.
Sheikh Ambi.
Shekhambi.
Leo umehudhuria hotuba ya siku ya leo katika msikiti huu wa Jamia Kakamega.
Ndio nimesikia hutuba na nimeona, na ilikuwa ya kufana sana kwa kila mmoja wetu Muislamu ambaye anafaa kuelewa na waelewe na kufuata mtindo ambayo imezungumzwa hapa, iko sawa kabisa. Na hata tumefurahia watu wa Kakamega kuona mambo kama hayo, na hivyo ndivyo tunataka Waislamu wa hapa Kakamega.
Asante sana. Basi kwa watazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya, basi tunawapenda sana na tunawaenzi, kwa maana chaneli hii ni chaneli ya kuelimisha na kufundishana na pia vile vile kuweza kujengana kiimani. Na leo alhamdulillah, kama tulivyokuwa katika msikiti wa Jamia katika mji wa Kakamega, ni furaha yetu kuu kukuleteni hotuba ya Sheikh Hassan ambaye kwamba leo tumekuwa naye katika msikiti na ameweza kutoa hotuba ya kufana kabisa. Kwa hivyo mwisho kabisa anasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunazidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni baada ya swala ya Ijumaa katika msikiti wa Jamia wa Kakamega, na pia vile vile baadhi ya watu wanazidi kutoa maoni kuhusu hotuba ya siku ya leo, na tuna mzee wetu hapa upande wangu wa kulia atatufahamisha majina yake na atueleze kuhusu hotuba ya Sheikh Hassan leo imekuwa vipi inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Rajab. Ningependa kusema ya kuwa leo tumepokelewa, tumepata mgeni na shekhe mashuhuri sana ambaye mawaidha yake imeleta hisia nzuri katika Waislamu wa Kakamega, haswa anapogusia kuwa tunavyofanya mambo yetu tujaribu kuyafanya kwa njia nzuri, namna tunavyoambiwa tuwe ni sisi tunakuwa mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ningeliomba wakazi wa Kakamega tuchukue fursa hii ya kusikia mawaidha mazuri kama hao, Iweze kuleta uwiano mwema. Huu ugomvi ambao tumekuwa nao na misukosuko hapa ya uongozi, nafikiri kufikia tarehe ya leo na mawaidha mazuri kama hayo, naomba tuweze kuyahifadhi na kuyatumia ili tuweze kupata umoja katika uongozi wa Kakamega. Vile vile ningependa kumshukuru the interim chairman Bwana Bashir Mohamed alivyosema kuwa yuko tayari katika miezi mitatu ambayo wamepewa, yuko tayari kufanya kazi akitumia shura, yani tukitumia mambo yetu kama tunavyoambiwa, wa amruhum shura bainahum, mambo yetu ya Kiislamu tunavyotaka kufanya lazima tushirikiane kwa uhusiano. Kwa hivyo sisi kama wakaaji wa hapa tunampa support Bwana Bashir na timu yake ya interim ifanye kazi kwa hiyo miezi mitatu. Baada ya hapo waweze kuhand over kwa shura na mambo yetu yaweze kwenda kinjia ya Kiislamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na basi huyo ni ndugu yetu Hassan, ni mmoja katika waumini wa msikiti waumini wa hapa katika mji wa Kakamega. Ndugu yangu, asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Unaitwa nani shekhe?
Abbas Ahmed.
Abbas Ahmed. Abbas Ahmed, leo naona msikiti wa Kakamega umefurika kwa kusikia Shekhe Hassan ambaye kwamba ni mmoja katika wale walioambatana katika kikosi ambacho kwamba kiko katika mji wa Kisumu kwa ajili ya kufanya dawa. Na hutuba ya leo umesikiaje shekhe?
Mashaallah, khutba leo nzuri zaidi. Hata mimi humpenda sana TikTok, anahusia kila mtu, wanaume, wanawake, vijana, wazee. Uhusiano wake ni mzuri sana.
Alhamdulillah, huyu ni mmoja katika watu ambao kwamba wanamfuatilia Sheikh Hassan kupitia mtandao wa TikTok na pia vile vile mtandao wa YouTube, na tuna wengi tunanufaika na mawaidha yake pale tunapomsikia. Tungependa leo tumepata fursa ya kumuona ana kwa ana, na ameweza kutoa mawaidha ambayo kwamba itakuwa live katika mtandao wetu wa kijamii kama vile YouTube, na alhamdulillah